Ili na sisi kama jamii tuone tufanye kazi gani, kwa sababu umeona wajumbe hapa tuna barabara nyingi. Kama TARURA bajeti yako inakuwa ni ndogo, walau sehemu nyingine tuchukue majembe sisi wenyewe na wananchi tukasembue au tukatengeneze barabara inayoweza kupitika kwa muda, wakati wenzetu mnaendelea kuongeza uwezo wa kuweza kustahimili changamoto zilizopo. Ni kweli TARURA ni changamoto kubwa kwenye mji wetu wa Makambako kwa sasa, na sio changamoto ya wewe kama mtumishi au mtendaji, ni changamoto ya ujumla kwamba miundombinu na hali ya kijiografia haikuwa rafiki, iliyopelekea kwamba kwa sasa tuna sehemu kubwa ya barabara ambazo zimekuwa si rafiki kwa matumizi. Na sisi kama wananchi wa Makambako, basi mtuambie, mtupe utaalamu sehemu nyingine tutumie sisi wenyewe nguvu zetu tutengeneze, lakini nyie kama wataalamu msapoti wapi tufanye nini? Hiyo nafikiri itakuwa jambo la msingi. Lakini nikupongeze kwa ushirikiano ulioanza sasa. Ukija kwenye vikao kama hivi ndio utagundua ni wapi pa kutengeneza barabara. Lakini ukikaa ofisini ukaamua kwamba nitengeneze barabara ipi na ipi, tutapishana. Barabara tunazozitumia kwa wakati mwingi, barabara ambazo wananchi wanakuwa na uhitaji kwa muda mwingi, hawa madiwani ndio wanazijua. Kwa kuja kwako unajua ni barabara gani ya muhimu na ipi ianze na ipi itafuata. Lakini vile vile hawa wajumbe wanatoka na ujumbe kwenda kusema tunaanza na hii, tutamaliza na hii. Kwa hiyo tunashukuru sana, zidisha ushirikiano na waheshimiwa madiwani ili tuweze kusukuma gurudumu. Waheshimiwa madiwani, najua jinsi gani kila mmoja ana jambo katika barabara yake, lakini majibu kwa ufupi ni hayo, yatafanana sana. Uwezo wa TARURA kifedha, uwezo wa miundombinu kwa mazingira yaliyotokea mwaka huu haukuwa rafiki kwa kiasi hicho, lakini ule kidogo ambao wakandarasi wako site, hebu tusaidie kuwasimamia wafanye kazi zinazopaswa. Kuziba njia ile ni changamoto kubwa zaidi. Bora njia ikangoja kuliko kuzibwa halafu inakuwa haitengenezwi kwa wakati. Lakini kwa haya machache na kwa hisia ulizoziona kwa wajumbe, zinamaanisha kwamba una kazi kubwa ya kwenda kusimamia site na kufungua njia zilizofungwa na kuona njia gani tushirikiane kwa pamoja kuzifungua.
Vifusi anaitwa Pefmo. Hivyo vifusi amemwaga weekend hii, Mheshimiwa Mwenyekiti. Alipata changamoto ya mitambo, alikuwa amekodi mitambo lakini mwenye mitambo amekuja ameiondoa. Ndio hiyo changamoto aliyoipata. Lakini kulingana na hizo simu tulipokea taarifa hizo jana kwamba amemwaga vifusi watu wanashindwa kupita, tulimpa maelekezo kwamba aweke hata vijana angalau wasambaze. Na asubuhi nimempigia mwenye nani huyo mkandarasi, amesema ashapeleka vijana pale kwa ajili ya kusambaza maeneo ili magari angalau yaweze kupitika.
Jaribu kupita site.
Kwa leo sijapita.
Anatengeneza kwa nani gani? Kwa ni spot improvement nini?
Ni spot improvement.
Anatengeneza nini? Maana unashindwa kujua kabisa
Alikuwa na routine maintenance, akawa na spot maintenance, akawa na spot improvement katika barabara hiyo hiyo.
katika barabara hiyo,
Na ni vipande, ni section tu, sio kwamba anatengeneza barabara yote, ni vipande ambavyo vilikuwa ni korofi, ndio hivyo anavyovitengeneza, sio hatengenezi barabara yote.
kwa sababu ukiangalia barabara kutoka pale kwa Mgimba mpaka darajani pale wanapoita Mloa, na ukishuka kutoka darajani Mloa mpaka Mloa kijijini, yaani haiambiliki kwamba huyu mtu anatengeneza au anafanya nini.
Ndio. Ndio.
Anamwaga vifusi tipu 10, tipu 5, ndio mlikubaliana hivyo kwamba ingeweza kukidhi matakwa kweli ya barabara ile. Tunajua changamoto ya barabara ile ni pamoja na magari makubwa yanayopita kule yanayosomba yale magogo. Lakini sasa tunafanyaje? Kwa sababu ile barabara kwa kweli ilikuwa wezi kabisa kabisa. Katika mji wa Makambako kuna barabara mbaya kama ile, lakini barabara muhimu. Kwa hiyo tunafanyeje? Hizo sehemu korofi alizotakiwa kutengeneza mlimwekea atengeneze kwa kiwango gani? Kwa sababu hakuna kabisa kitu kionyesha kwamba ile barabara mlikuwa na fungu na mmemlipa mtu pale, kwa kweli haingii akilini. Juzi amemwaga vifusi pale, lakini amemwaga vifusi mpaka amezuia sasa magari hayapiti. Gari letu limebeba mzigo mzito wa mchanga kwenda hospitali pale, barabara imeblock. Watu wanakwenda Kifumbe Mtanga, barabara imeblock. Kwa hiyo pale nilipoongea na meneja pia na ninyi nafikiri nimeongea na ninyi. Nafikiri kuna jambo la usimamizi wa jirani natakiwa mfanye kazi. Msaidieni huyu mkandarasi, kuna shida gani? Labda hakuna fedha. Barabara pale imechimbika mashimo mengi, hata pikipiki kupitisha haiwezekani. Natamani gari ulibebe juu upite eneo, na hakuna alternative road pale kutoka kwenye msitu wa halmashauri mpaka kwa Mgimba hakuna alternative kwamba mtu anaweza kupita njia mbadala, hakuna. Yaani mnakuwa kabisa njia imefungwa. After all ukipandisha ile njia kutokea tena pale njiani Kihanga ile katikati pale wapi?
Moja Makambako kwenda moja kwa moja Mtanga.
Sasa kuna kakipande pia pale Usetule kadogo sana, inawezekana huwa kanasahaulika, ili tuunganishwe vizuri na Kitandililo hapa katikati kutoka Usetule kuelekea Kitandililo kuna wadau wanaua pia magari. Kwa hiyo napo pale niombe katika mipango yenu, kama mnaweka vifusi basi na kule mnaweza mkakuangalia kwa jicho hilo la huruma. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye barabara hiyo hiyo tusiisahau hii nyingine inayotuunganisha pia kata ya Kitandililo na Mloa na kata ya Maguvani. Hapa chini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli ukipita utaona gari nyingi sana ndio imekuwa njia yao kuu. Sasa hapa chini unapofika kwenye daraja la Maguvani Mloa pana changamoto kubwa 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 sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa napo pale nilikuwa naomba wenzetu wa TARURA waone uwezekano wa kutafuta maarifa ya kufanya ili walau paimarike, ili sasa kuziunganisha kata hizi tatu pia Mheshimiwa Mwenyekiti iwe rahisi. Tunapata wakati mgumu sana kwenye lile eneo. Mheshimiwa.